Yako wapi majeshi yakipiga majeshi? Nimesema kitabu cha Yeremia 48 mstari wa 10, the book of Jeremiah chapter 48 verse 10. Biblia inasema, na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Pigia mstari kama Biblia ni ya kwako, maandiko haya matakatifu. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Haijaandikwa kazi ya mchungaji Peter, haijaandikwa kazi ya mchungaji Silas, haijaandikwa kazi ya mchungaji Kalebu, haijaandikwa kazi ya Pastor William, haijaandikwa kazi ya Pastor Ezekiel, haijaandikwa kazi ya Pastor George, haijaandikwa kazi ya Pastor Elson Ng'ang'a, haijaandikwa kazi ya Pastor Ng'ang'a. Imeandikwa na alaaniwe mtu aifanyaye kazi ya Bwana. It's not the work of human being. We talk about the work of God. Tunaongea kwa habari kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema alaaniwe. Sema alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Nilishawafundisha aina za laana. Namba moja nikasema laana ya kwanza ni laana inayotoka kwenye kinywa cha Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hiyo ni laana ya kwanza. Laana ya pili ni laana inayotoka kwenye ulimwengu wa kuzimu. Naongelea shetani na mawakala zake, wachawi, waganga, wafuga majini. Hiyo ni laana ya pili inayotoka katika vinywa vya ulimwengu wa roho. Laana ya tatu nikasema ni laana inayotoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Nikasema kuna mtu anaweza kalaaniwa na mama yake mzazi, kuna mtu anaweza kalaaniwa na baba yake mzazi, kuna mtu anaweza kalaaniwa na mtu fulani uliyemtendea mabaya, sio ndugu yako, hamna uhusiano wowote, lakini ni laana inayotoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Vile ulivyomtendea kwa uchungu, ama ni baya ama ni jema, anaweza akatamka baraka, anaweza akatamka laana. Tunaelewana vizuri eh? Hizo ni aina za laana ambazo nishawahi kukufundisha, lakini leo ninaongelea kuna mtu hajalaaniwa na baba yake mzazi, kuna mtu hajalaaniwa na mama yake mzazi, kuna mtu hajalaaniwa na rafiki, kuna mtu hajalaaniwa na shosho wake, kuna mtu hajalaaniwa na guka wake, ila kuna mtu amelaaniwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewana vizuri. Kwa nini kuna watu hata wafanyaje kanisani hawabarikiwi? Kuna watu hata wabadilishe makanisa vipi hawafunguliwi, kwa sababu unakemewa pepo litoke, na sio pepo, ni laana iliyoachiliwa na lile jina linaloombewa pepo litoke ndani yako. Kwa nini umelaaniwa? Ulifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita katika nyumba yake. Biblia ikasema nyumbani mwa Bwana, shambani mwa Bwana, hemani mwa Bwana, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Umeitwa katika nyumba ya Bwana Sio kuwa mshirika, kutenda kazi katika shamba la Bwana. Kutenda kwako kwa uaminifu na kwa kujitolea ndiyo kubarikiwa kwako. Amen. Don't think on only prayers. Usiwaze maombi tu yanaweza kunivusha. Unatenda nini kwenye nyumba ya Mungu? Ama unakuja kanisani kwa kulazimishwa? Let me tell you and keep it in your mind or in your heart. Uje kanisani, usije kanisani, unipunguzie mimi kitu. Sawa? Narudia tena, wewe ulioko hapa, hata kama unasali kanisa la kwa Pastor Silas, ama unasali kanisa la Pastor Caleb, ama unasali kanisa la Pastor William, what you lie yourself, nikienda kanisani Pastor Silas atakosa sadaka. Nisipoenda kanisani Pastor Silas atalala njaa. Nisipoenda kanisani Pastor Peter leo hatakula. Unajidanganya kwa taarifa yako. Unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wa kunisaidia wewe kwa sasa hivi, dakika hii, sekunde hizi, unaweza ukawa wewe. Usipoweza kutenda wewe, Mungu wangu ana mlango wa pili. What you don't know. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawaambia, don't beg someone to help you. Muombe Mungu akusaidie. Amina. Wewe usipokuja kusali, utabaki na mashida yako, utabaki na malaana yako, utabaki na mikosi yako, utabaki na magonjwa yako, utabaki na mizimu yenu ya ukoo, utabaki na majini ya Mombasa yatazidi kukupepeta kama ngano, na kitu usichokijua, Mungu analeta watatu wa place nafasi yako. Hebu sema fire. Amina, amina. Haleluya. Hakunaga siku viti vitabaki havina watu. Watu wa kuwajeki wasipoisikiliza Injili na kuja kanisani, Mungu atawatoa watu Malindi waje wasali hapa. Mungu atawatoa watu huko Shariani waje wasali hapa. Mungu atawatoa watu Mombasa town waje wapate muujiza wao hapa. Mungu ana uwezo wa kuwatoa watu kutoka mbali waje hapa. Na watu wa hapa mtabaki mnalia shida. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio la mchungaji, kanisa ni la Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutoa kwako sadaka sio kwamba mchungaji atashindwa kuvaa kiatu. Na kwa taarifa kwa wachungaji hawali sadaka zako. Narudia tena, wachungaji hawavai kwa sadaka zako. You know yourself. 10 bob. Unatoa 10 bob. Unatoa 20. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, 20 unanunua nini sasa hivi? 20 unanunua nini? KDF. Na hiyo ni KDF peke yake. Bado hujanunua kisukumio na cha KDF. Unakilaje bila kusukumia kitu? Ama utakunywa maji? Bwana Yesu asifiwe. Amina. You know yourself. Unatoa wewe mwenyewe unajua sadaka unayoitoa. Amelaaniwa mtu yule haifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba nitawashushia nondo mpaka muame kanisa. Amina, amina. Haleluya. Yaani mtakimbilia Catholic, mtakimbilia Catholic huko ama msikitini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kitu ambacho nisemwambia Mungu, Mungu kinywa changu kinene yaliyo mema. Kinywa changu kisiogope sura ya mtu.
Asifiwe. Amina, amina. Yaani ukikanyaga hapo ujue ni sehemu ya ukweli na uwazi. Amina. Amen. Amen. Amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Umepewa kipaji cha kuimba, imba. Usisubiri mpaka ubembelezwe kuimba. Wewe wake up. Wewe ni wa wapi? Hebu mwambie jirani yako, wa wapi wewe? Mwambie wa wapi wewe? Wa ushago ama ni wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani una sauti ya kuimba, kushika maiki mpaka ubembelezwe. Are you serious? Hey. Hebu weka mkono kwenye kichwa chako, weka mkono kwenye kichwa. Hebu piga kichwa chako, piga, sema kichwa amka, amka, amka. Sema amka, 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 amka. Sema amka. Hebu sema amka kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mabubu walitamani waimbe. Ni mabubu yani, unampa maiki baba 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 baba, unajua huyu anataka kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ninashangaa kabisa. Yaani wewe ni mwimbaji, kuimba mpaka uvutwe vutwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi mpaka ubembelezwe. Shida ni za kwako, umelogwa mwenyewe. Mimi sijalogwa my friend. Mimi nina uwezo wa kufunga kanisa nikarudi kwetu Tanzania na nikala vizuri, nikalala, nikakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mizimu ya familia yetu mpaka sasa hivi shaka niogopa. Tunang'ang'ana na mizimu ya kwako na familia yako na mashetani ya ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bado tunakupigania. Hey, wewe mwenyewe unaleta ukichaa wako. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwenye maombi. Kukubembeleza kuja kwenye maombi, sitaki sadaka yako. Njoo kwenye ibada. I know aliyekuloga kwa taarifa yako. Sasa hivi tunavyoongea, wewe kanisa liko tu hapa na hapa. Yaani tu hata kuja peku una viatu, uje tu hivyo hivyo uwezi. Aliyekuloga yani anaishi Mombasa, lakini alitafuta nauli mpaka akavuka boda akaenda Tanzania, akavuka ndani ndani huko, akaenda mahali panaitwa Tanga, akaona mganga wa Tanga amempa ilizi moja, akaingia ndani kabisa, akaamua aende mahali panaitwa Kigoma, akaenda Kigoma akatafuta uchawi wa radi, katoka Kigoma akaamua aende Sumbawanga, Sumbawanga akaenda akatafuta uchawi wa paka, kubadilika kuwa paka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu hapa kanisa ni pua na mdomo. Faith binti yangu, njoo kanisani uombe. Mchungaji bwana, wewe niombe, wewe ndio umeitwa. Mimi ndio nimeitwa. Mimi ndio nimeitwa. Shida ni za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Laana nyingine unajibebesha kufanya kazi ya Mungu kwa uzembe.
Laana imekuwa sana kwa mema yetu, neema
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa neema ama kipawa, tumia kile kipawa kumtumikia Mungu.
tena
Bwana Yesu asifiwe.
sana na Mungu.
Biblia ikasema hivi.
Basi na wote tukamshukuru Mungu, tukumbuke
Biblia ikasema hivi. Biblia ikasema hivi, linda sana taji, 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 asije mtu akalitwaa taji lako.
ambayo tena
Bwana Yesu asifiwe. Linda position yako ya kanisani.
katika
Umepewa kuimba, imba kama utaimba tena. Ukiimba kizembe, taji utapokonywa. Bwana Yesu asifiwe.
Nawaambiaga watu, Mungu ana spare nyingi usizozijua. Ukitaka kujua spare alizonazo Mungu, wewe sema mimi ni mimi, hakuna kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Haleluya. Amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa saa nyingine unang'ang'ana, kwa nini mimi maisha yangu yako hivi? Kwa nini mimi maisha yangu ni ya tabu? Kwa nini mimi maisha yangu ni ya shida shida? Kwa sababu unaifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Uwezo Mungu amekupa, lakini yani hata kuja kanisani mpaka uvutwe, yani mpaka ulazimishwe, yani tu ujinga ujinga tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Morning glory huwezi kuja, unakoroma kama samaki aina ya nyangumi katikati ya bahari, huwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikasema wachungaji wakifunga makanisa wanapungukiwa nini? Hawapungukiwi kitu. Yaani ni sawasawa na mmiliki wa hospitali ya Zaini haamue kufunga hospitali yake. Amina, haleluya. Yaani anafunga hospitali yake, watoto wake wakiugua, yale madawa, yale mavipimo yote yamo ndani. Amina, amina. Nyinyi sasa wananzengo ndio mtaanza kutafutana kupata heka heka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kanisa liko mlangoni hapo unalipita kama vile gereza. Amina. Yaani kanisa watu wa kwa jeki. They are very amazing. Yaani.